Aliambia Mafarisayo maneno fulani. Unaponisomea kitabu cha Yohana Injili 8:44. Alipokuwa anazungumza na Mafarisayo akawaambia maneno haya: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini aliwaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi? Kila mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi, kila mwanadamu ambaye huwa anaishi maisha kutenda dhambi, kila mwanadamu ambaye huwa anaishi maisha kuvunja sheria za Mungu, maandiko yanatuambia baba yake ni Ibilisi. Na hapa ndipo tofauti ilipo. Kuna wale ambao wanaitwa wana wa Mungu na wana wa Ibilisi Shetani. Joy, kwa kindiro imodere. Reka mama. Somo inasema, anasemaje?
Inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu hizo ndizo mnapenda kuzitenda.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, na wala Ibilisi hajawahi simama katika kweli,
wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa sababu hamna hiyo kweli ndani ya Ibilisi.
Asemapo uongo,
Shetani anaposema uongo huwa anasema yaliyo yake yeye mwenyewe.
asema yaliyo yake mwenyewe,
Kwa nini?
kwa sababu yeye ni mwongo
Shetani ni baba wa uongo.
na baba wa huo.
Yaani shetani ni baba wa waongo na yeye ni baba wa uongo. Yaani kwa maneno mafupi, shetani ndiye baba wa dhambi na shetani ndiye baba wa wale ambao wanaitwa wana wa giza. Maandiko yanazungumzia watu ambao wanaitwa wana wa giza, wana wa kuasi, ni wana wa Ibilisi. Wana wa Ibilisi, wana wa kuasi ni kina nani? Ni wanadamu wote washaizaliwa chini ya uzao wa Adam, na ndiposa tunahitaji mkombozi. Nisomee kitabu cha Waefeso 2 mstari wake ni wa 3. Mwanadamu ambaye amezaliwa chini ya uzao wa Adam anaitangwa mwana wa kuasi. Mwanadamu ambaye ndani yake huwa anakuwa automatically anapingana na mambo ya Mungu kabisa. Hiyo nitakuja kueleza tu polepole. Ile mambo yenye anaona yeye ni mazuri, hata anafundishwa anaona hii mambo ni mzuri na inaweza nisaidia, lakini ndani yake shetani amepanda mbegu ya kuasi, mbegu ya kuasi, mbegu ya shetani, mwana wa Ibilisi. Kile ambacho anaona anafaa atende, anafaa aishi, kimsaidie katika maisha yake, hicho chenyewe chenye anapenda hawezi tenda, lakini ile mambo ingine anachukia, mambo ya aibu aibu, inamletea aibu. Ile mambo ambayo hata yeye mwenyewe inamdhalilisha, hiyo hiyo ndiyo anafanya. Kwa nini? Huyo mwanadamu ni mtumwa wa shetani, ni mwana wa Ibilisi. Shetani si baba ambaye ako na upendo kama baba yetu wa mbinguni. Baba yetu wa mbinguni anatupenda sana na huwa anapatia viumbe vyake na watoto wake uhuru, lakini shetani huwa analazimisha viumbe vyake. Na ndiposa watu wote ambao ni watumwa wa shetani, wana wa Ibilisi, ni watumwa wa dhambi. Kwa nini? Shetani ananga uhuru, huwa anatumikisha viumbe vyake hata kinyume cha dhamira zao. Maandiko yanasema, maandiko yanatuambia hao watu ambao zamani,
Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao
ambao hapo zamani sisi nasi tulienenda kati yao
katika tamaa za miili yetu,
katika tamaa za miili yetu,
tulipoyatimiza mapenzi ya miili
ati tulipotimiza mapenzi ya mwili na ya nia,
na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira
ati tukawa kwa tabia zetu watoto wa hasira kama na hao walivyo.
kama na hao wengine.
Kwa hivyo watoto wa hasira, kwa neno lingine wanaitangwa watoto wa shetani, watoto wa hasira, children of wrath, watoto wa hasira. Sawa sawa, watoto wa hasira. Huyu mwanadamu mwenye dhambi maisha yake yako vipi? Maandiko yanatuambia huyu mwanadamu mwenye dhambi kuna kitu ambacho kinatawala katika maisha yake, kinaitwa nia ya mwilini. Na maandiko yanatuambia nia mwilini ni mauti, na nia ya mwili haiwezi tii sheria ya Mungu. Ndiposa hata watu wengi ambao bado hawajaingia katika neno la Mungu wapatane na Mwokozi ambaye anaitwa Bwana Yesu, wakuwe na uzoefu wao mtu binafsi wa huyu Mwokozi ambaye anaitwa Bwana Yesu, ni watumwa wa dhambi, hawawezi tii sheria ya Mungu. Maandiko yanatuambia hivi, ukisoma kitabu cha Warumi 7, ukinisomea kwanza mstari wake wa 6. Mwanadamu yote ambao anatawaliwa na nia mwilini, maandiko yanatuambia nia mwilini ni mauti. Ndiposa maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni kwa nini?
Mauti.
Mshahara wa dhambi ni mauti, kwa maana nia ya mwilini ni mauti. Maandiko yanasema
Basi sasa tumefunguliwa katika Torati.
Warumi 7 7, unasoma 7, si ndio?
7:6.
Nipe 7 mstari wako ngapi?
7 6 7 7.
7.
7. Inasema?
Tusemeje basi?
Sio hiyo.
Tungalimo katika dhambi
Lakini dhambi ilipata nafsi.
Kidogo, kidogo.
ama ni wanane?
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Tumepata Warumi ngapi kweli? Warumi ngapi? Inanipotelea kidogo.
Yeah? Ndio hiyo 23 6 23 6 23 6 verse 23.
Ni ngapi? Ha? 623.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Romans, tuko Romans chapter ngapi?
7.
7 verse 6.
Tulikuwa tunasoma.
Inanipotelea, sijui kwa nini verse inapotea kidogo. Aya, sawa sawa. Najua tu mtaikumbuka tunapoendelea. Nisomee kitabu cha Wagalatia kwanza. Wagalatia 5 mstari wake wa 17. Wagalatia 5 mstari wake ni wa 17. Maandiko yanatuambia nia ya rohoni huwa inatamani ikishindana na nia ya mwilini. Hebu nisomee hiyo kwanza nikiwatafutia wengine. Inasema
Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho.
sasa sikiza ndugu zangu wapendwa, kuna siri hapa ambayo inakuanga kwa nini watu wengi huwa wanalemewa na maisha ya dhambi. Maandiko yanatuambia mwili huwa unatamani ukishindana na roho. Rudia tena.
Anasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho,
Inasema kwa maana mwili huwa unatamani ukishindana na roho, na hata roho huwa inatamani ikishindana na mwili.
na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana,
Maandiko yanatuambia kwa maana hizi mbili, nia ya mwili na nia ya rohoni, zimepingana.
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hata mwanadamu hawezi fanya yale ambayo anataka. Ile nilikuwa nataka sasa ni Warumi 8 mstari wa 6 na mstari wa 7. Romans chapter 8 verse 6 na verse 7. Maandiko yanatuambia nia ya mwilini. Yes. Tunaambiwa tukisema verse unairudia kwa sababu ya wale ambao wanaandika. Soma 6.
Warumi 8 mstari wa 6 na 7.
Inasema maandiko yanatuambia kwa kuwa nia ya mwilini ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
lakini nia ya rohoni, maandiko yanatuambia ni uzima na amani. Mstari wa 7,
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui
maandiko yanatuambia ile nia ya mwilini ni uadui.
juu ya Mungu,
Yaani nia ya mwilini ni uadui. Yaani ile asili ambayo mwanadamu huwa anazaliwa nayo inakuanga uadui juu ya Mungu. It is enmity. Ni uadui dhidi ya Mungu. Alafu
kwa maana itii sheria ya Mungu,
nia ya mwilini ni uadui juu ya Mungu na haitii sheria ya Mungu.
wala haiwezi kutii.
Mwanadamu yote ambaye amezaliwa chini ya uzao wa Adam hawezi tii sheria ya Mungu, labda apatane na Bwana ambaye ni Mwokozi anaitangwa Yesu. Labda wako huru na Kristo katika maisha yake, afie maisha ya dhambi, azaliwe kiumbe kipya ndani ya Kristo, hawezi tii sheria za Mungu. Ataishi maisha ya kung'ang'ana na sheria za Mungu, lakini hatawaiweza kuzitii. Kwa nini? Ni nini ambayo inakuanga katika nia ya mwili? Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Labda inaweza kuwa tunasoma mambo katika maandiko na tuyaoni katika maisha ya kila siku, practical life. Sasa wacha tuangalie katika practical life. Katika practical life, nia ya mwilini huwa inajidhihirisha katika mambo haya. Maandiko
Galatia 5 mstari wa 19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
inasema naam. Sasa usikize hapo vizuri. Biblia imetumia neno matendo ya mwili. Yaani ukiona haya matendo tu kwako, ujue ile nia ambayo inatawala ndani yako ni nia ya mwilini, ambayo ni nia ya mauti. Maandiko
ndiyo haya:
yanatuambia matendo ya mwili ndiyo haya.
uasherati, uchafu,
Uasherati ni matendo ya mwili, matendo ambayo yanatokana na ile nia ya mwilini. Mwanadamu huwa anafanya uzinifu, uasherati, hata kama amri ya Mungu ya 7 inasema usizini. Huyu mwanadamu ni mtumwa na ni mateka wa dhambi, ni mateka wa shetani. Huwa anafanya kile ambacho shetani yeye mwenyewe anamtawala na anamuongoza afanye. Ni mtumwa wa dhambi. Sheria ya Mungu inasema usizini, lakini yeye atazini hata kama hii sheria inasema usizini. Kwa nini? Yeye ni mtumwa wa dhambi. Huyu mwanadamu anatawaliwa na nia ya mwilini ambayo ni mauti.
Anatueleza matendo ya mwili, maandiko yakaanza kusema uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu na hata hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi.
uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Na sasa hata kuna mambo mengine sana ambayo yanafanana na hayo, na maandiko yanatuambia katika hayo, nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia, mtu yote ambaye anatenda mambo haya hawezi ingia ufalme wa mbinguni. Mwanadamu yote ambaye ni mtumwa wa dhambi, mwanadamu yote ambaye anatumikia nia mwilini hawezi ingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Yeye ni mtumwa wa shetani, yeye ni mtumwa wa dhambi. Maandiko yanatuambiaje kitabu cha Yohana Injili 8 mstari wake wa 20 na ngapi? Yohana Injili 8, naomba nisomee mstari wa 34. Yesu alituambia, amin nawaambia, kila mtu ambaye huwa anafanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mwanadamu yote ambaye anatenda dhambi katika maisha yake ni mtumwa wa dhambi. Lakini ndugu zangu wapendwa, sijakuja kuwaletea hiyo, hiyo bado si Injili. Injili sasa ni habari za Kristo ambaye anaweza kukuokoa na kukuweka huru na hali hiyo. Maandiko yanasema, Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia,
Yesu akawajibu, amin amin, na kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
mwanadamu yeyote ambao anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na ndiposa ndugu zangu, Yesu alikuja ili atuweke huru. Nisomee 36 inasema, inasemaje?
36 inasema, basi mwana
Basi mwana,
akiwaweka huru,
ndugu zangu wapendwa, watu wote ambao watampokea mwana wa Mungu, maandiko yanatuambia basi mwana akiwaweka huru,
mtakuwa huru kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Kristo alikuja ili atuweke huru. Kitabu cha Luka 4, Luka 4, naomba uanzie mstari wake wa 17. Kristo alikuja kuokoa, kutafuta mwanadamu ambaye alikuwa amepotea, mwanadamu mwenye dhambi, mwanadamu muovu, mwanadamu ambaye katika moyo wake ni moyo mchafu, mwanadamu ambaye ni mtumwa wa shetani, mwanadamu ambaye ni mtumwa wa dhambi, mwanadamu ambaye baba yake ni Ibilisi. Kristo alikuja akomboe mwanadamu na amfanye mwana ama mtoto wa Mungu. Inasema,
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Yesu alipoenda katika sabato moja katika sinagogi, akachukua akatoa katika kitabu cha nabii Isaya, na Yesu akafungua kile chuo cha nabii Isaya.
akifungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa,
Yesu akatafuta mahali palipoandikwa.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Kristo anasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Yesu, ndugu zangu wapendwa, alikuja kuhubiria maskini habari njema. Hao maskini ambao wanazungumziwa hapa si maskini wa nguo, maskini wa mali za hapa duniani, maskini wa vitu material, vitu za kimwili. Nisomee, tunarudi hapo. Mathayo 5 mstari wake wa 3. Maandiko yanatuambia heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ni wao.
Kwa hivyo Kristo alikuja awahubirie maskini habari njema, maskini wa roho, watu ambao wamedhalilishwa na maisha ya utumwa wa dhambi na wananuia, wanangojea kuwekwa huru na Kristo, wawekwe huru mbali na maisha ya utumwa wa dhambi. Inasema
Heri walio maskini wa roho,
heri wale ambao ni maskini wa roho,
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
kwa maana hao ambao ni maskini wa roho, Yesu alikuja wahubiri maskini habari njema. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, turudi pale sasa katika kitabu ambacho tulikuwa tunasoma, Luka 4. Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nihubiri watu ambao ni maskini wa roho habari njema. Malizia.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Ndugu zangu wapendwa, Yesu alikuja kuwatangazia wafungwa, wafungwa wa shetani ambao wamekuwa wakitumikishwa na shetani katika kuishi maisha ya dhambi, maisha ya kuvunja sheria za Mungu. Yesu alikuja atangazie wafungwa kufunguliwa kwao. Kila mwanadamu ambaye atapokea injili ya Bwana Yesu jinsi ilivyo katika neno la Mungu, mwanadamu ambaye atapokea Kristo kama personal savior, mwokozi wao binafsi, hakika ndugu zangu watawekwa huru mbali na maisha ya utumwa wa dhambi. Hiyo ndio Yesu alikuja kufanya hapa duniani. Mwanadamu mwenye dhambi awekwe huru mbali na Maisha ya utumwa wa dhambi. Maandiko yanatuambia ndugu zangu, Kristo akikuweka huru mbali na dhambi, hutatumikia dhambi tena. Mtumishi, tunarudi hapo, nisomee kitabu cha Wagalatia 6 mstari natumia wa 14 kama sijakosea. Soma hiyo. Kama sio ni Warumi. Soma. Dhambi itakuwa na itakutawala tena.
Galatia
Ni Warumi. Ni Warumi. Naona kama ni Warumi. Warumi 6:14. Naona kama Galatia inasema kitu kingine tofauti. Warumi 6:14 inasema Inasema aje?
6:14 inasema, kwa maana dhambi haitatawala ninyi.
Hii ni ahadi.